Mimi habari za nusu mimi ujue sizitaki hizo, umenisoma umeelewa? Mimi shughuli yako mimi si nishakukamilishia wewe. Umeelewa? Sasa kama shughuli yako mimi nishakukamilishia, wewe usitaki kutaka kuniletea habari mimi mwanangu unigee jiwe moja afu hiyo hela nyingine utanigia lini? Mimi nataka hela yangu yote. Wewe pimbi nini wewe?
Hapa mimi nina laki. Laki moja.
Poa, ya nyingine utanigia lini sasa?
Naangalia katika hii michakato yangu ya hizi siku mbili tatu. Mimi na tugombane, nitakuwezesha ndani ya hizi siku mbili tatu. Si unajua maisha sasa hivi alipobana.
Huo mpunga mimi napokea hilo jiwe moja, umeelewa? Ila hiyo hela ilobaki au sio mwanangu, isitaki ifike siku nyingi. Maana nitakuja kufanya kitu ambacho kibaya au nitakuja kuharibu hapa katika mazingira yako hapa. Afu ikaja kusababisha nini au sio mwanangu tukutane kitaani au sio mwanangu tuvuane nguo au mimi nije kukuharibia hapa nije kunya.
Mimi naye hatuwezi kufikia huko bana.
Ah, baridi ni nyiki ya buko hiyo mimi laki moja yangu. Ila hiyo ilobaki mimi nataka isifike siku nyingi wala nini.
Mami, maswali nataka nikuulize. Ah, inaniumiza kichwa hapo na wasiwasi nalo kweli.
Swali gani tena hilo?
Mara nyingi mwaita nagombana na wewe. Na nikiwa nagombana na wewe huwa namtaja mdudu. Kuna uhusiano gani hapa wewe na mdudu?
Mbona mna kitu jamani?
Mume wetu huyu unavyomjua mimi. Akuisie tu pasipo kitu yoyote au unanificha? Niambie.
Si nikwambie kitu kimoja, ushaona eh? Kuna siku sikatai alinikuta mume wangu, ushanielewa? Kwa alivyonikuta, tunajua vile mume wangu. Yaani mume wetu, ushanielewa? Kwa tokea ile siku alivyonikuta, yani ni mada hiyo tu, lakini sina mahusiano naye yoyote.
Unanificha ila mimi nahisi kuna kitu.
Kitu gani?
Mimi nahisi kuna kitu sio bure. Kwa nini mtu agombane na wewe? Kwa nini asigombane na mimi akanitajia mimi mdudu akutajie wewe? Kwa nini?
Hamna kitu, mimi nilikuwa nimeenda zangu dukani, ushanielewa? Kwa hiyo yani nimeenda dukani, nasogea mbele kidogo nakutana naye. Nakutana naye ananiambia dada, naomba na mazungumzo na wewe. Nikamwambia mazungumzo gani? Unajua habari zake za ukali ukali vile. Sasa unasogea usogei. Kwa hiyo inabidi nifanyeje? Nisogee nimsikilize. Basi ndio hivyo, hata hajaniuliza kidogo. Mume wangu akatokea. Kutokea ndo pale basi ikawa tafrani. Basi hata nyumbani naona ni mada hiyo tu. Ila ndio hiyo basi, ongea naye kuwa anisamee, mimi sina mahusiano naye.
Mariam. Maongezi ya wewe na mdudu mtu mwenyewe vile anavotisha vile. Unasawa naye kabisa, unapata ujasiri kabisa yani.
Hata mwenyewe namuogopa, sema nitafanyeje? Nikikataa angenipiga, kwa hiyo ilibidi nimsikilize tu.
Sasa kuongea na mtu ni lazima? Kuongea na mtu ni lazima?
Hapana lao. Unajua ni heshima ni kitu cha bure. Kwa mimi kataa, yani usikatai tukataa maneno. Kwa mimi nilisikiliza tu alichoniitia.
Lakini kumbuka wewe mke wa mtu unasawa na mwanaume wewe vile, hata mume wako akikukuta inatishia amani. Yaani kama konda kutoka na kupata na madanga. Tuulize sisi. Unatafuta mwanaume kidogo, hata mwanaume kukuta naye anajua kuna kitu ulichokifuata. Sasa yule hana pesa, sura mbaya, mbele wapi haijulikani, nyuma wapi haijulikani, akipata hela hivi hata ukitaka nani kiliola cha 7,000 na kununulia kweli mwanaume kama yule?
Ye, mimi sitaki danga. Kile nimekuja hapo umesikia kwa sikia ndo chapu chapu yani nazo.
Japitia.
Sasa mimi si huwa nakusii tu wewe kuwa achana na habari za kugombana na mume wako. Mheshimu mume wako. Sasa mimi ndo nakushauri, alafu mimi ndo niwe natoka nje, kweli itakuwa ni haki?
Oh, bwana Jumbe.
Ah, bwana Sharo.
Halo.
Wa alaikum salam, karibu bwana.
Zima kabisa. Ah. Eh bwana. Aha, ndugu yangu vipi? Zima kabisa.
Mimi mzima bwana.
Ahe, sasa ndugu yangu nimetoka huko bwana kwenye mizunguko yangu. Nikapita hii njia ya kati hapa baba, nikakutana na milima na mabonde. Aisee. Sasa hivi mtu ukisema naenda kwa mjumbe kama unaenda China. So unajua ile mijengo ya China ilivyokaa hivi juu.
Yaani ushauri ya wanaita.
Yaani umepanda mlima kweli kweli, yaani nimepanda milima hapa mpaka miguu yangu naona kama ina magimbi fulani hivi. Sasa ndugu yangu, kitu kilichonileta hapa bwana ni jambo moja tu kuhusu ule mpango wetu wa hela. Ule mpango wetu wa pesa.
Unajua ndugu yangu, hapa katikati kuna mambo yameingiliana kidogo. Yaani kuna mambo hayako sawa hapa katikati.
Sasa mambo sio ya kulipwa leo. Hapa si kama kuna kulipwa hapa. Mambo gani yaloingiliana? Au wewe umeingiliwa na nani wewe?
Unajua hapa nimeingiliwa na mambo mengi sana.
Ah, kumbe umeingiliwa na mambo.
Unajua analolipanga Mungu binadamu huwezi kulipangua.
Ni kweli, na ndio yani hiyo ndo njia kubwa ya kudhulumu watu. Yaani ukitaka kumdhulumu mtu, maneno hayo lazima uyataje. Na watu na ujanja, itabidi wapokee tu. Anayopanga Mungu binadamu hawezi kulipa.
Alafu pia ndugu,
Kwamba Mungu kapanga leo hela yangu usinipe. Ndio umemaanisha hivi?
sio kwamba nimemaanisha nisikupe ndugu. Nimepanga kabisa pesa yako nikupe siku ya leo. Ila sasa kuna mambo yameingiliana hapa katikati, ndio maana nikasema unaweza ukapanga jambo afu Mungu akapanga ya kwake. Hebu nikuulize swali moja. Hivi mimi nilishawahi kukutapeli?
Ah, hujawahi kunitapeli, lakini tulivyokubaliana kwamba bana hii pesa naitoa sehemu, nikishaitoa ile sehemu nakupa wewe uirudishe baada ya siku mbili ili ile pesa iendelee kufanya shughuli zake. Sasa wewe sasa hivi unavyoniambia hiyo habari ndio unaponichanganya.
Ila unajua na mimi ni binadamu. Ni binadamu ambaye si sawa na Mungu. Unajua unaweza ukapanga jambo. Kwa mfano kama mimi siku ile nilipanga jambo kusema ndani ya hizi siku mbili nitakuwa nishakurejeshea hiyo pesa yako. Ila sasa hapa katikati mambo yameingiliana, kuna mambo hayakwenda sawa hapa katikati. Ila nilikuwa naomba tena uendelee kunivumilia.
Unaniambia masuala ya kuingiliwa, mimi ndo unanichosha. Unaingiliwaje wewe?
Sina maana hiyo.
Basi haina taabu. Kwa hiyo sasa hela yangu mimi utanipa lini?
Naomba nivumilie ndani ya hizi siku mbili. Yaani uhakika ndani ya hizi siku mbili, ukija tu ndani ya hizi siku mbili nitakuonyesha. Tena naweza nikakupigia mwenyewe simu. Bwana Sharu, njoo uchukue hela yako.
Basi haya bwana Shaongo, kwa sababu mimi bwana na mizunguko yangu mingine na ile mipango yangu ambayo nilikuwa nimeipanga mimi imeshafeli tayari kwa sababu yako. Mimi acha niende nikaendelee na mambo yangu mengine. Ila ulichokifanya sio sawa. Siku nyingine mimi nitashindwa kukuazima kwa sababu tulikubaliana tokea kwamba bwana mimi nakupa siku mbili tatu, hii hela umeshairudisha ile sehemu yake, kwa sababu hii hela mimi nimekuazimia kukupa wewe.
Sisi
Sasa leo namefanya vitu hata kama ni ndugu, lakini undugu hauko hivyo. Tusifanyane vitu ambavyo sio sahihi. Wewe ungeniambia kwamba bwana hii hela hii siwezi kukupa ndani ya siku mbili, bwana nivumilie labda mwezi mmoja nitakupa, basi mimi ningekuelewa ile siku ya kwanza na nisingekupa.
kuna jambo naomba tuliweke sawa kidogo. Unajua sisi wewe ni ndugu yangu mkubwa sana na tusifarakane kwa sababu ya ibilisi mdogo tu huyu.
Haya bwana, mimi bwana ya masuala ya ibilisi mimi acha niende ndugu yangu.
Haya bwana ndugu yangu, ila tusameheane bwana.
Haya.
Haya. Unaenda wapi?
Sienda nyumbani, Mungu atakuwa ameniona.
Hamna haja kuona, mbona kishaondoka yule hawezi kurudi hapa.
Mimi namjua labda kaniona. Siwezi.
Haja kuona, mbona tunanyimana laki hivyo?
Yaani hujui tumbo yangu ni mkali yani ikita kia.
Usifanye hivyo bana na wewe. Sharukani kishaondoka hawezi kurudi hapa.
Naomba nitarudi siku nyingine, naomba.
Oa vipi wewe?
Ndugu yangu. Kwanza habari za masiku.
Oa sikiliza, mimi sitaki habari za masiku wala nini. Vipi kuhusu mpunga wangu?
Najua kuwa unanidai ndugu yangu. Mi sio kwamba siku zote hizi ninazokaa sio kwamba sijui kabisa unanidai. Mimi najua kabisa unanidai. Najua kabisa unanidai, ila ndani hizi siku mbili tatu hizi mambo yangu yameenda ovyo. Wewe ni sehemu mtoto wa kike niko naye karibu. Ila hiyo laki yako hiyo naomba nivutie ndani ya hizi siku mbili, afu tunavyoongea hivi. Si unajua raia wengi hapa, afu mimi mjumbe. Unanizalilisha bwana ndugu yangu.
Oya, sio naongea sana, umesikia eh? Mimi nachotaka hela yangu. Sina.
Sikatai kama unanidai ndugu yangu. Najua kabisa unanidai. Mimi ninajua kabisa wewe unanidai. Ila sasa hapa ndani hizi siku mbili tatu mambo yangu yameenda ovyo. Si unajua hali ya mzee Magufuli ngumu kwa sasa hivi, ila naomba tu nivumilie ndani ya siku mbili. Tena nitakupigia mimi mwenyewe simu, bwana Mdudu njoo. Unakuja unachukua mzigo wako nini unaondoka.
Oya, sikiliza nikwambie kitu kimoja, umesikia? Umenisoma? Yaani mimi ujue leo ndo siku ya mwisho. Umeelewa? Mimi nikikukutana na wewe siku nyingine tu, au sio? Usipokuwa na hela yangu na kufanya kitu kibaya. Umenisoma?
Ila ndugu yangu, tusigombane kwa sababu ya vitu hivyo vidogo ndugu yangu.
Kwa kweli. Ah, piga ginda, potea mbele yangu hapa. Chimbi.
Ila ndugu yangu, sio maisha. Sisi sote ni ndugu. Yaani tunagombana kwa ajili ya hivyo tu.